Kwa ujumla ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kwa sababu kila mmoja na malengo yake, ligi inakwenda mwisho na kuna tendency kila mmoja kutaka kuona atasimama kwenye nafasi gani wakati ligi inaelekea mwisho. Objective ya kwanza au mission ya kwanza kwa kila timu ni kuwa bingwa. Ligi inapozidi kusogea mbele, watu wanatafuta nafasi zao na kuona mimi nafiti hapa. Sasa ukiwa unacheza kwa mfano mechi kama leo, Dodoma Jiji anajua ubingwa hawezi kupata, isipokuwa anapambana wala wabaki kwenye ligi kuu msimu ujao. Na ukizingatia ni timu mpya kwenye ligi kuu na inaendelea kufanya vizuri. Simba amekuwa kwenye majukumu mengi this time around, kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu ya Tanzania, na kote anatamani kufanya vizuri. Kwa profile ya Simba angetamani kila mara afanye vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona hata kwa namna jinsi Simba inavyocheza, licha kwamba ni timu ambayo imekuwa na muda mrefu ikiandaliwa, sasa hivi unaweza kuona product ya kukaa na timu kwa muda mrefu, kwa sababu wanacheza wakiwa highly coordinated, wachezaji wanajiamini, wana enjoy football, na ile automation kwa maana ya cooperate, kwa maana ya kiufundi na mbinu, inaonekana hawatumii nguvu nyingi sana katika kufanya matendo. Kwa hiyo unawakuta wanacheza kwa njia nyepesi sana, kwa sababu wanacheza collectively. Na kwa sababu hiyo mwalimu anakuwa na kazi yake ndogo sana ya kuwapush, lakini kupunguza makosa machache ambayo yanaonekana kujitokeza, na especially kwenye lose possession hapendi. Ni mwalimu ambaye anaonekana hataki mtu afanye uzembe ovyo ovyo. Kwa hiyo unaiona Simba muda wote wameconcentrate 100%. Wamefungwa goli ile moja, nafikiri ni baada ya kuwa wamedominate kwa muda mrefu na mpira unachezwa wao, wanacheza wao kwenye eneo lao la mwisho kwa maana ya kushambulia. Kwa hiyo mpira uliporudi wakapata kona Dodoma Jiji, kona hiyo moja, ina maana ile level of concentration ya backline pamoja na Aishi Manula ilikuwa iko chini. Kwa hiyo the moment ile kona ilipopigwa ndio kama walianza kurudi mchezoni na kuanza kufanya organization na administration kwenye backline, wakafunga goli. Lakini otherwise ilikuwa ni mechi nzuri ambayo inapelekea sasa kila mmoja kufikiria kwamba labda Simba anataka bingwa, wenye timu yao wanafikiria hivyo, lakini na wale wanaowafuata nafikiri wanatakiwa kufikiria mara mbili zaidi ili kujua ni kwa namna gani wanaweza kuwakuta kwa zile mechi ambazo zimesalia. Disadvantage walizonazo timu nyingine, hasa zile kubwa zinazopambana Simba, wao mechi zao ni kama ni chache kuliko za Simba. Simba hivi anashinda, lakini still anakuwa na mechi tatu mkononi zaidi ya wale wengine ambao wametangulia. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ambayo inawapa faida Simba on the other hand, lakini upande wa pili unacheza kwa pressure kwa sababu ya assignment ama missions nyingi ambazo nazo, Champions League of Africa, kombe la shirikisho la Tanzania, Vodacom BPL, na kote wanasema malengo yao makubwa ni kuchukua vikombe.